Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline bwana ni kuhusiana na habari hii hapa bwana. Hii inahusiana na jambo ambalo limetokea hivi karibuni, ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida bwana. Hii inamhusu mwanadada Kajala Masanja, lakini pia vile vile inamhusu mpenzi wake Harmonize Konde Boy.
This is a long road.
Bwana Harmonize na Kajala tokeo walivyorudiana bwana, wamekuwa wakitrend kama kila mtu anavyojua kwamba ni moja kati ya kapo ambazo huwaga zinasumbua kweli kweli huko mtandaoni. Na hivi karibuni bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tokea Harmonize na Kajala walivyorudiana bwana, walikuwa wamekaa kimya, nadhani kila mtu anajua hilo, lakini baada ya kukaa kimya bwana, tukaona wakarudi mtandaoni na wamerudi kwa spidi kweli kweli.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho baada tu ya hawa wawili kurudiana wakaenda kuvishana pete Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wakakaa kimya na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana wameshatengana kwa mara nyingine, lakini kumbe mambo wala hayakuwa hivyo. Ni kwamba bado walikuwa wako penzini na walikuwa wanapendana, lakini kubwa zaidi ni kwamba waliamua tu wenyewe wawe low key. Unajua bwana, maisha haya ni maamuzi tu, nadhani wenyewe walikuwa wameamua wafanye vitu vyao low key, yani bila kuweka vitu mtandaoni, lakini hilo swala naona limeshindikana. Imebidi wayaanike tena mapenzi yao mitandaoni na kila kitu ambacho wanachokifanya almost daily lazima tupate update kupitia mitandao yao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi ambao wanafuatilia hizi story mitandaoni wanapenda. Au bwana, ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa kweli kweli, yani wako na influence ya hali ya juu. Kama ni nyota bwana, hawa wako nayo haswa. Na kiukweli ukitazama utaona jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa yuko very close na Kajala. Harmonize amekuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Kajala Masanja. Maana kila posti sasa hivi ikiwekwa mtandaoni lazima itakuwa inamhusu. Yani wapo kama Harmonize akiposti basi lazima itakuwa ni posti inayomhusu Kajala, na the same pia kwa upande wa Kajala, kama akiweka posti zake, lakini katika hizo posti lazima kutakuwa kuna posti ambayo inamhusu mpenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba hii ni moja kati ya promotion strategy ambazo Harmonize huwaga zitumia na huwaga zinasababishaga mafanikio makubwa sana katika upande wa mziki wake. Na actually hivi karibuni inasemekana kwamba kuna project nyingine ambazo Harmonize anazileta, na ndio maana tumeanza kuona madrama drama yamekuwa ni mengi huko mtandaoni kati yake yeye na Kajala, jambo ambalo wadau wanasema kwamba bwana, kumekucha, Konde anakuja na kitu kipya na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo, mambo mengine mengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa wawili yamekuwa yakitrend, yani yamekuwa yakimake headline huko mtandaoni. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakishindanisha mahusiano haya ya Harmonize na Kajala ya kipindi kile cha mwaka 2022. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hii kapo bwana, mnamo mwaka 2022 ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia cha kupendeza zaidi wakaja wamerudiana, hii ni 2026. Watu wanauliza kwamba je, kipindi kile Harmonize na date na Kajala mnamo mwaka 2022 ukilinganisha na sasa hivi 2026 walivyorudiana tena, ni upande upi, ni nyakati ipi walikuwa wa moto zaidi?
Maybe the thunder won't even let us breathe.
Hayo Ni maswali ambayo wadau na mashabiki wa mambo ya mitandao ya kijamii hususan kapo hii ya Harmonize na Kajala wamekuwa wakijiuliza na kujadili huko mtandaoni kadri ya siku zinavyozidi kwenda na wanavyozidi kushuhudia penzi hili la Harmonize na Kajala linavyozidi kushamiri kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze leo ni kuhusiana na hii habari hapa mpya kabisa kumuhusu Harmonize na Kajala ambayo bwana imemake headline siku hii ya leo. Naam bwana, huko mtandaoni habari ambayo ina make headline zaidi ni swala zima la bibie Kajala bwana ameandikiwa nyimbo mpya kabisa na Harmonize Konde Boy, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya mashabiki na watu ambao wanafuatilia kapo hii kuwa very excited baada ya kuona kionjo cha wimbo huo kikiwa kimevuja katika moja kati ya video ambazo hawa wawili wamejirekodi wakiwa wanaimba kwenye gari. Naam, bwana, kuna huyu bidada bwana, huyu bidada bwana amekuwa akiwa anawachamba watu mbalimbali hususan hawa ma celebrity hapa Tanzania, na this time around bwana ameamua kumchamba Harmonize na Kajala. Umeona bwana, moja kati ya couple pendwa kabisa hapa Bongo, couple ambazo zinafuatiliwa kwa hali ya juu, yani zimekuwa na influence kubwa, watu wamekuwa wakifuatilia hii couple to the maximum. Bwana, sasa hapa kuna huyu bidada bwana amekuja hapa kwa ajili ya kuwachamba na kuwaweka sawa kwa sehemu ambazo yeye anaona kama vile hawakuwa wako sahihi. So hapa bwana, nataka usikilize kitu ambacho bidada huyu amekizungumza kuhusiana na kapo hii ya Harmonize na Kajala, and then tuendelee kwenye upande wa comment section. Wadau wamekuja kuchangia nini kuhusiana na swala zima la bidada huyu kuizungumzia kapo hii kwa namna moja au nyingine.
Together we're gonna scare the fear itself.
Ehe, njoeni mumuone kaka yetu jamani. Jamani, kaka jana nakwambia anatulingishia mama. Kaposti nakwambia mpala wake ule alionyoa anaoenda na wakati. Kaka anasema jamani msimuone vile ile ngozi yake ile kusikimu sijui kuskini, kuskinikea sijui ile ngozi yake mama. Kuna wili. Mama kule anakona wili mama, kule kunenepa mama, lile pala linavong'aa mama. Anasema sijui kwali nini sijui nini bwana we. Kuskimu sijui kuskinikea babu ile kila kitu Kajala jamani nyie. Je, muogopi? Yaani anasema mnavyomuona vile anavong'aa, anavyopendeza mama, ananenepa, anatanuka mpaka bichwa linakuwa kubwa. Anang'aa vizuri, upala ule unapakwa mafuta unang'aa. Umeona upala unavong'aa, unavyofanana na uso? Yaani sio wengine mipala tu ngozi za makalio, yeye upala wake unafanana na uso. Yaani ngozi inateleza kuanzia usoni mpaka kwenye pala lake, yaani same same. Anasema kwa ajili ya mwanamke wake. Jamani, mwanamke wake Kajala anampikia vizuri mama, anamlisha vizuri mama, anamkogesha mama, anamfulia nguo mama, anamfanyia kila kitu. Nyewe muogopi? Eh? Anasema msimuone vile. Kwa hiyo nyinyi manyakunyaku tena tulizeni mishono, kaeni pembeni, mishono ikunani? Mumuache mwenyewe na uhusiano lake. Sasa we kaka jisifie. Si umejisifia? Oh, sijui kuskimu, sijui kuskinikea, kwali sijui kufanyeje fanyeje kwa sababu ya my wife. Sawa, ndo ukae utulize komo, utulize mshono, utulize bichwa hilo. Umeelewa? Sasa jichanganye tena yakanyage, alafu tena siku mbili tatu kikulambe uje ulie. Ukija unalialia, hatutaki watu wanaolialia, tumechoka. Unalialia tena niombeni msamaha, hakuna cha msamaha, kuomba msamaha wote. Sio lenji tu, hata upeleke Rolls Royce safari hii usamehewi. Sasa ya kanyage tena.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata.